Fahyma anazidi kukolea penzini, hapo ndio pa kujiongeza mwenyewe na kujipa majibu kwamba ni penzi la Rayvanny ama ni la mwanaume gani huyu ambaye linamnenepesha huyu Fahyma na kujikuta anashindwa kabisa kujizuia na kudhihirisha kwamba yuko kwenye mahusiano tena, mahaba ndindindi, yani kama ni penzi basi limekolea nazi. Lakini tukigeuka upande wa pili pia kule kwa binti Paula, tunamuona naye ambaye ambapo kila siku kuna jambo ambalo analizungumza kuhusiana na mahusiano yake ya sasa, na anaonyesha kabisa kwamba yanampa furaha, yanampa amani, yani yukuta yupo kwenye huba zito kiasi cha kushindwa kabisa kujizuia kuambia watu kwamba naye yuko penzini. Mambo yanazidi kuwa mengi, lugha zinazidi kugongana. Hapa ndipo utakapojiuliza na wewe kwamba haya ni mashindano ama ni kitu gani? Maana Fahyma alikuwa ametulia licha ya kwamba watu walishahisi ama kujua kwamba Fahyma sasa hivi amerudiana na baby daddy wake, lakini alikuwa ametulia, hana mbwembwe za kupost. Sasa naona hii pressure amepewa na Paula, maana Paula kwa kupost tu kupewa mazawadi hajambo, mara unasikia thank you boo, mara unasikia kwamba nazidi kumpenda, mara utasikia hiki koni, kama na yeye anaonyesha kwamba jamani, usiniringie kwamba umepata bebe, nami pia huku bebe wangu ananiridhisha kisawasawa, yani kama mazawadi na mimi napewa, si kwamba sipewi, ila tu ni kwamba si mtu wa kuposti. Sasa leo hii naomba nikupostie ili ujue na mimi pia nabebishwa bibie wewe. Hiki ndo kitu ambacho kinaendelea huko kwa mrembo Fahyma, ni kama na mjibu hivi Paula. Lakini ikumbukwe kuwa huyu Fahyma siku za hivi karibuni alizungumza na wale wote mahaters, wale wote ambao walishawahi kumsemea mabaya kuhusiana na yeye kuolewa na kusema kwamba yani wewe ukiolewa ni tembwa, mimi nimekaa pale, yani wewe ukiolewa mimi sijui nitafanya hiki. Unafahamu alikusogezea hiyo habari kukwambia kwamba Fahyma jamani ametucha mbua kama karanga, yani ametusema kweli kweli wale wote ambao wanahisi kwamba yeye hatakuja kuolewa. Sasa tukawa tunajiuliza, maana Fahyma ndoa iko njiani, ndoa inakaribia. Fahyma ni kitu gani hiki ambacho amekiposti hapa au kinamaanisha kitu gani? Lakini ndo hivyo, unafahamu hata vile vile ilionekana kwamba Fahyma amevaa t-shirt sare na Rayvanny. Hizo zote ni habari tu ambazo tunakutana nazo huko na zinazidi kutuaminisha kwamba wawili hawa sasa hivi mambo ni bulbul. Sasa hivi jamani, Fahyma amechafua tena hali ya hewa huko kwamba kila siku zawadi apewe Paula tu. Leo hii naye amekuja kutuonyesha zawadi zake alizopewa na baby wake. Hivi ni nani anapenda ma t-shirt jamani? Nani anapenda ma t-shirt? Ma t-shirt. Hapo ndio utajiongeza mwenyewe kujipajibu kwamba huyu atakuwa ni Rayvanny ama atakuwa ni nani, lakini bila shaka ni yeye kwa kile ambacho kinachoendelea huko mitandaoni na mambo mengine kama hayo. Kupitia kwenye Insta story yake Fahyma kuna kitu ambacho amekiposti. Lakini kupitia vile vile katika Snapchat yake mrembo huyu Fahyma kuna jambo ambalo ameliposti. Lakini hii ya Insta story, yani ameposti dakika chache sana alafu akaifuta. Mimi mara kwanza kuiangalia nikawa sielewi, naona kama mtu anachambua chambua ma-t-shirt, nikasema kwa kuwa huyu ni stylist basi pengine ni mzigo mpya huu umeingia. Lakini unajiuliza kwani naye anauza nguo kama Paula anauza ma-t-shirt huyo? Sasa kule Insta story hakuwa ameandika, yani aliposti tu video kama mbili akionyesha kwamba anakagua zawadi ama anachambua zawadi za ma-t-shirt ambayo amepewa, yani kama anachambua tu zile t-shirt nini. Sasa watu unajua kwa kuangalia hivi haraka haraka, kwa kuwa hakijaandikwa kitu lazima ujiulize maswali kwamba ni mzigo mpya umeingia nataka kuuza ni nini, yani huelewi elewi. Lakini kupitia kwenye Snapchat yake ndio amemaliza kila kitu. Amemaliza kila kitu kwa kumshukuru baby wake ambaye amempatia hizo zawadi. Ebana, kumbe ni zawadi na ni ma-t-shirt ya kwenda shule, zile fashion fashion. Sasa hapa jamani, watu nasikia wameshaanza kusema huko kwamba jamani, mbona sasa kama anataka kumuiga Paula kwa kuvaa ma-t-shirt haya makubwa makubwa. Maana Paula naye anapenda sana t-shirts. Ukimwona amevaa t-shirt na jeans siku hiyo jua kwamba amevaa t-shirt mkubwa kweli kweli. Yani unaelewa? Na ndo hizi ambazo tunaziona hapa. Lakini pia ukikumbuka hata Paula alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny katika safari zao nyingi ambazo walikuwa wanatoka wote wawili, ulikuwa unaona wanavaa ma t-shirt sana. Maana akasema hapa ndio utajiuliza, je, ni nani anayependa t-shirt? Na maana hata huyu Rayvanny naye moja kati ya casual yake ya mitoko sana ni t-shirt, sasa akiwa na bebe wake. Kama juzi tu walionekana wote wamevaa t-shirt sare, japokuwa si picha ambazo zimepigwa kwa siku moja, lakini hatuwezi kujua, licha ya kwamba tulianza kumuona kwanza Fahyma kwenye ile video akiwa ameshika zile kope zake ambazo ni product.
Yake kwa sasa ni muda kama wiki mbili ama wiki moja imepita, ila Rayvanny tumekuja kumuona juzi kati, lakini same design, same mchoro, sema tu rangi virangi kwenye ule mchoro wa mdoli mdoli ndo kidogo zinatofautiana, lakini kitu kile kile. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba amenunua siku tofauti, ni kwamba zilinunuliwa zote t-shirt sare na pengine zilivaliwa siku moja tu, sema picha zikapostiwa siku tofauti tofauti. Hizi hapa zinaonekana ni zawadi za matshirt na matshirt mengi kweli kweli. Fahyma ameposti kupitia Snapchat yake kama nilivyokujuza awali, na ameandika thanks baby for the gift, yani amemshukuru bebi wake kwa zawadi. Thank you baby for the gift. Bebe atajuaje kama umezipata? Bebe atajuaje kama umezipenda? Ni lazima utoe feedback siku zote bibie. Ukipewa zawadi na bebe, kumbuka kumwambia asante, hata kama sisi tusipojua ina ulazima, lakini sisi tutajuaje kama una bebe? Fahyma ndo hivi jana tukatoka kutuambia kwamba ama katika kutualet kwamba huenda ndoa inakaribia karibia. Kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba oh, mara akiolewa huyu mimi nitahara, akamwambia sasa mjiandae mtahara damu. Leo hii anatuonyesha matishi kwa hapa, anazidi kuwaumiza wale mahaters wale ambao walifikiria pengine hatoingia penzini tena, ama Rayvanny hatoweza kumspoil ama nini. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Fahyma amemshukuru bebi wake kwa kumpatia zawadi. Tukirudi nyuma huku kidogo, tunakumbuka hata Paula pia alishawahi siku kuposti maua maua pale. Jamani, huyu kapewa maua, huyu kapewa ma-t-shirt, okay. Alishawahi kuposti maua maua pale akisema kwamba thank you King Boo. Akisema kwamba thanks my King Boo, aliandika hivyo. Lakini huyu kakasema thank you baby. Na Paula si mara moja wala mara mbili kumzungumzia boyfriend wake. Naona Fahyma naye amekaanza kwa tabia tabia sasa hivi. Jamani, tutakoma. Yani hili ni penzi, yani huba moto moto. Je, Fahyma atakuwa ana date na nani? Maana sasa hivi watu wengi sana hata ukimkuta amemweka Fahyma kuhusiana na posti za mapenzi, basi ni lazima watamuunganisha pale na Rayvanny. Kwa bila shaka huyu ni baba wa mtoto wake yule yule ambaye alimsifia na kumwambia mzuri na kumposti, lakini zaidi sasa hivi yuko karibu naye sana kiasi cha kumfollow tena, yani sio kumunfollow tena, yani aliondoa ile unfollow. Kwa sasa hivi ni watu ambao wanafollowiana, unielewe tu Kiswahili hivyo, yani wanafollowiana. Unafahamu Rayvanny alivyokuwa kwenye mahusiano na Paula alimunfollow Fahyma, Lakini mara tu baada ya kumalizana na Paula Rayvanny akamfollow tena Fahyma, lakini pia Paula akamfollow nani? Rayvanny, I mean Harmonize. Unaona, kwa mambo yaka change hivyo, na kuanzia pale tukamwona Paula yuko huru kweli kweli, yani amekuwa huru na mpaka sasa yuko huru kweli kweli, na hata huyu Fahyma huku sasa hivi yuko huru, yani yuko huru. Anatuambia hapa anamshukuru bebe wake kwa hizi zawadi za matisheti na ni mengi kweli kweli. Ndo hiki kinachoendelea huko kwa mrembo Fahyma. Je, mara mwisho kupewa zawadi na bebe wako ni lini? Jamani, zawadi huwa zinaongeza penzi, inaongeza huba, inaongeza upendo, asikwambie mtu. Lakini usijibweteke tu kila siku eti bebe wako akuletee wewe. Hata wewe pia mwanamke unaweza ukafanya kitu kwa mwanaume wako, zawadi. Ukimpa zawadi sio kwamba unamuonga, hiyo ni namna fulani hivi ya kumwambia baby thank you for loving me. Na zawadi ni zawadi bibi, zawadi ni zawadi. Hebu mfurahishe mpenzi wako leo hii, afu utakuja kunishukuru baadaye. Lakini Fahyma ndo hivyo amekuja na hiyo zawadi hapo. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine.